E bwana, karibu kwenye RICK, nikiwa namaanisha Rick Media, mimi ni the all time blessed presenter, bila kusahau niko na Sarafin Jerry. Siku ya leo tunakuletea story inayomuhusu Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Sasa ni vipi ambavyo amehusika Diamond Platnumz kwenye hii story ambayo tunakupatia siku ya leo kutokea nchini Kenya, ambapo kuna mwanadada mmoja ameweza kuihusisha ngoma ya Diamond Platnumz WAAH featuring Koffi Olomide kwenye kesi ambazo Koffi Olomide amekuwa nazo tangu mwaka 2006. Acha nitoe shout kubwa kwa Tecno Mobile TZ, hawa ni wadau wetu wakubwa pia kwenye swala zima la kuhakikisha Rick Media inakuwa poa na fresh kabisa na kufikia popote pale ambapo wewe ulipo. Sasa hivi wakiwa na bidhaa yao sokoni ni Tecno Camon 16S, moja kati ya simu janja na bora kabisa kutoka kwao, ikiwa na storage ya GB 128, lakini pia uwezo wake wa kupiga picha ni mkubwa ikiwa na 4K, kamera yake ikiwa na kamera tatu. Kwa hivyo unaweza ukafika kwenye maduka yao yaliyopo popote pale nchini ili kuweza kujipatia bidhaa hiyo. Lakini pia Lifeline Technology, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki pia kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, alafu mambo yakawa marish kinoma noma, ukawa umetisha hivyo kwa kupata laptop yako kali ama kompyuta yako fresh kabisa. Sasa kutokea nchini Kenya kuna mwanadada mmoja ambaye ni mwanaharakati ambaye anahusikaga pia kwenye masuala mazima ya kutetea haki za wanawake kwenye masuala ya unyanyasaji, anayefahamika kama Muthoni Drama Queen au Muthoni Ndonga, ambaye pia ni rapper kutokea nchini Kenya na ni mpiga ngoma pamoja na mjasiriamali wa masuala ya kitamaduni. Kubwa zaidi yeye hutengeneza muziki mbadala wa electrical hip hop. Muthoni ambaye ni mwanzilishi wa matamasha makubwa mawili nchini Kenya ameweza kuushutumu ama kutaka wimbo wa WAAH kuondolewa kwenye Boomplay, ambapo Boomplay wameonekana kama kupromote sana huo wimbo ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Koffi Olomide. Kitu ambacho yeye amekuwa akiaccuse kwa Koffi Olomide ni kuhusiana na zile kesi ambazo zinamwandama ama zilikuwa zikimkabili Koffi Olomide, kesi ambazo zinahusishwa na ubakaji wa madansa ambao yeye alikuwa nao kama madansa wake. Lakini pia kesi nyingine na tuhuma nyingine ni kuhusiana na yeye kufika Kenya pale ambapo alimpiga dansa wake na kesi nyingine nyingi. Sarafina hapa naye atatuelezea kuhusiana na hii story imekaa vipi.
Yes, kama ulivyosema Mirado kwamba Papa Mobimba yuko na kesi nyingi ambazo zinamkabili, sio hizo za unyanyasaji wa kingono peke yake, lakini pia mwaka 2018 nchini Zambia kuna oda ilitolewa kwamba akamatwe, na hii ilitokana na yeye kumtukana photographer nchini Zambia. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. 2016 pia pale Kenya kama ulivyosema mwenyewe kwamba alimpiga densa wake, na yeye walipomuuliza alisema kwamba wameona vibaya kwamba kuna afisa mmoja uwanja wa ndege pale alikuwa anataka kumpora kama baadhi ya vitu densa wake, kwa hiyo pale alikuwa na fight back kwa yule afisa mmoja wa pale uwanja wa ndege, lakini hayo yote ilionekana si kweli, alikuwa anajaribu kumpiga densa wake. So hizo ni kesi ambazo huwa zinamkabili sana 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 sana, na hiyo imemchafulia maisha yake yote ya muziki, kwa sababu angalia ni miaka mingapi imepita, lakini mpaka leo bado tunamzungumzia. Bado 2012 DRC Congo pia alimtukana producer wake. Unajua zile, hiyo bado inabaki kuwa kwenye historia yake chafu ambayo inachafua muziki wake. So baadaye ya kumtukana producer aliwekwa ndani miezi 3. Achana na hiyo miaka miwili, miezi 3 baada ya kumtukana producer. Lakini pia 2008 alimfukuza kameramani ambaye alikuwa nafikiri sijui alimgusa na kamera bahati mbaya wakati wa kumshoot, akamkick out. Hizi ni baadhi ya tabia ambazo bado zinamchafulia, lakini sijajua kama huyo dada ambaye drama queen ambaye anawa pressurize Boomplay washushe ngoma ya Waya Diamond Platnumz kwa sababu yuko na Koffi, sidhani kama amechukulia makosa yote. Nafikiri yeye amebase sana kwenye unyanyasaji wa kingono, which is ndo kitu ambacho yeye pia hukifanya kutetea haki za wanawake. Lakini sijajua kama imekaa sawa. Wimbo ni wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, so why tunaushusha wakati ni wa Diamond Platnumz?
Ya, sasa kwa kitu ambacho wakati unajiuliza ni kwa nini wimbo huu wa Diamond Platnumz, pia ndio maswali ambayo yamebaki kwa mashabiki na watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kuuliza pia kwa nini Muthoni atake ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Koffi Olomide ndio ishushwe kwenye Boomplay. Na hichi kitu ambacho yeye kwa mujibu wake yeye ameeleza ni kwamba kwa sababu ameona Boomplay ambapo ipo nchini Kenya imekuwa ikisupport na kupromote zaidi muziki wa Diamond Platnumz pamoja ambao amemshirikisha Koffi Olomide. Sasa alichokiandika Muthoni Drama Queen ama Muthoni Ndonga ni kwamba wakati Koffi Olomide ana umri wa miaka 64 ikiwa ni 2019 alipatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa kusimamishwa kwa kosa la ubakaji wa kisheria kwa kumbaka mmoja wa wacheza densi wake akiwa na umri wa miaka 15. Pia tuhuma nyingine ni kuhusiana na yeye kuwanyanyasa kingono mara kadhaa katika miaka ya 2000 na 2006, lakini pia hata alipotua nchini Kenya ni kwamba aliweza kufanya kitu hicho hicho, ni kwamba alimpiga densa wake. Kwa hivyo ni miongoni mwa tabia ambazo yeye ameonekana kama hajapendezwa nazo, na hivyo amewaomba Boomplay kuweza kuzuia huo muziki wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide na kushusha kabisa, kuacha kuupromote, kwa sababu mtu ambaye wanampromotia ngoma ni kwamba anaonekana kama naye ni
Ananyanyasa wanawake.
yeah, sure. Na ndio kitu ambacho bado watu wanajiuliza kwa nini ngoma ya Diamond iende ikahusishwe na tabia ambazo yeye amezifanya Koffi Olomide.
So kwangu mimi haijanishtua sana yeye kufanya hivyo, ila kilichonishtua ni kwamba ni yeye peke yake ambaye anaongea, ila imenifanya nirudi nyuma kidogo mwaka 2017 kama sio mwaka 2018, kati ya hiyo miaka miwili, kipindi ambacho R. Kelly, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2018, R. Kelly alikuwa na kesi hizo hapo ambazo mpaka leo zinamsumbua, unajua unyanyasaji wa kingono. Hiyo ilipelekea platform mbalimbali kushusha kazi zake kwenye platform zao kwa sababu tu watu walikuwa wanahisi kama bado wanaendelea kumsapoti yale ambayo anayafanya. Na Wamarekani wengine na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali duniani walienda mbali zaidi na kuwataka platform mbalimbali kushusha kazi za Triple XXXTentacion, ni marehemu huyu jamaa, pamoja na Chris Brown. Triple XXXTentacion, skendo ambayo ilikuwa inavuma kwa kipindi kile ni kwamba alikuwa anampiga baby mama wake wa sasa hivi. Sasa kipindi kile alikuwa ni mjamzito. Kwa kuonekana kwamba anampiga mtu ambaye ni mjamzito alafu ni mwanamke, hiyo ilionekana ni unyanyasaji. Wakasema ngoma zake pia zishushwe. Lakini pia kwa Chris Brown ndo kama nilivyosema kwa Koffi Olomide Papa Mobimba kwamba hiyo itamchafulia maisha yake ya muziki yote. Ni kitendo alichokifanya Chris Brown mwaka 2009 cha kumpiga that kibao ngumi Rihanna. Sikumbuki kama ilikuwa ni ngumi au kibao, ila ilikuwa ni kibao kwa sababu hata Snapchat walikujaga na hiyo ya slap sijui Rihanna sijui nini, unakumbuka, ikawaletea shida na nini. So hiyo ilikuwa ni kampeni kabisa, watu wameandaa challenge kabisa kwamba wamtoe Chris Brown kwenye hizo platform, lakini pia wamtoe Triple XXXTentacion kwa sababu hao nao wananyanyasa wanawake. Kwa nini mmemtoa R. Kelly alafu hawa wengine muache? Hiyo japo haikufanikiwa, lakini bado tunaichukulia kama ni impact ya kile ambacho walikifanya kwenye maisha yao.
Oh yes bana, kuhusiana na hii story ambayo inamuhusu Papa Mudimba yeye bosi ya Mboka Koffi Olomide, ni kwamba mwanamuziki huyu nguli kabisa wa muziki wa dance hapa Afrika kutokea DRC, Antoine Mumba aka Koffi Olomide amekuwa na wakati mgumu sana katika maisha yake mara kadhaa baada ya kushtakiwa ama kuhukumiwa na kesi mbalimbali ikiwemo kushtakiwa kumbaka ama kumfanyia kitendo cha unyanyasaji dansa wake ambaye alikuwa na umri mdogo. Mwanamuziki huyo kutoka Kongo aliwahi kuhukumiwa kifungo cha nje cha miaka 2 baada ya mahakama ya Nanterre nchini Ufaransa kumkuta na hatia ya mashtaka ya ubakaji, ambapo mahakama ilijiridhisha na madai ya upande wa mlalamikaji kuwa Koffi alimbaka mnenguaji wake alipokuwa na miaka 15, tukio ambalo lilitokea 2002 na kwenye 2006 kitongoji cha Paris kinachojulikana kama Enseseren, ambapo ni inasemekana kuwa Koffi alikuwa amewapangishia madansa wake nyumba ambayo ilikuwa ikilindwa vikali na mabodigadi bila kuruhusiwa kwa hao madensa kutoka nje ya nyumba hiyo wala kuwa na mawasiliano na familia zao. Na kwa madai ya baadhi yao ni kwamba walikuwa wakitendewa vitendo hicho ama kutendewa vitendo vibaya kila tu ambapo bosi wao ambaye ni Koffi Olomide alipokuwa akihitaji kukidhi haja zake. Sasa kufikia 2006 kwa msaada wa moja kati ya walinzi ambao walikuwa wakilinda nyumba hiyo pamoja na hao mabinti waliweza kutoroka, lakini kuondoka na kisha kwenda moja kwa moja kufungua kesi ambayo ilianza kumkabili Koffi Olomide mpaka kufikia mwaka 2009 chini ya uongozi wa hakimu mpelelezi Sylvia Danis, alimtaka Koffi kufika mahakamani, lakini Koffi yeye wala hakuweza kufika hapo mahakamani. Alichoamua kukifanya yeye ni kukwea pipa na kurudi kwao Kinshasa ili kuweza kukimbia hiyo kesi. Lakini pia Olomide amekuwa na msururu mkubwa wa kesi mbalimbali tangu 2018 ambapo Zambia alitoa agizo Olomide akamatwe kama ambavyo Sarafin ameeleza. Lakini pia 2016 pia alikamatwa mara baada ya kitendo cha udhalilishaji kwa mnenguaji wake wakati ambapo amefika Kenya. Kwa hivyo nadhani kwa Muthoni Drama Queen yeye alichokiona ni kwamba hastahili kabisa kusapotiwa kimuziki kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya vitendo vyake vibaya ambavyo amekuwa akivifanya hususan kwa watoto wa kike. Kwa hivyo tuendelee kusubiri Boomplay wataongea nini. Je, watadrop ngoma ya Diamond Platnumz WAAH ambayo amemshirikisha Koffi Olomide ama ni vipi? Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter, endelea kufuatilia Rick Media, lakini pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na Sarafin Jerry. Tunapatikana kwenye Instagram kama Rick Media TZ, lakini YouTube tunapatikana kama Rick Media. Bye bye.